Bana kapteni, hongera kwa mchezo na pole kwa matokeo.
Asante.
Imekuwa ngumu kiasi gani kukutana na Simba Sports Club japo sio mara yenu ya kwanza kukutana nao? Vipi leo, ni wapi labda ambapo pamewaangusha zaidi mkapoteza kwa mabao 3-1?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Tujipanga katika mechi hii tuje tupate matokeo, lakini nadhani wenzetu wametumia chance walizopata, nadhani ndio hiyo imetokea, wamepata goli 3, sisi tumepata goli 1.
Na vipi maandalizi yenu before mjaja KMC Complex na mnajua kabisa mnakutana na Simba, yalikuwa ya kupokea haya matokeo ya 3-1 au mlitegemea labda mnaweza mkapata matokeo madogo kuliko haya?
Mpira unadunda. Hakuna mtu anayekuja kwenye mechi kwamba ategemea atafungwa. Unaona? Sisi tulijiandaa kushinda, lakini ndio hivyo. Tumefanya makosa, wenzetu wametumia nafasi.
Okay, mechi iliyopita mlicheza na bila shaka ni Biashara na mkaweza kutoka sare 1-1.
Naam.
Achana na hiyo, lakini mcheza na Azam mkaweza kushinda kuwatoa Azam FC. Ile energy tulitegemea tuione hapa KMC au labda imekuwaje?
Kila mechi ina game plan yake. Ukicheza na Azam kuna game plan yake, ukicheza na Simba game plan yake. Sisi tumekuwa game plan yetu, tumefanya makosa bahati mbaya, tumekosa matokeo.
Sawa sawa. Na naamini safari yenu inayofuata ni kwenda Manyara kumfuata Polisi Tanzania, si ndio?
Yeah.
Mipango yenu imekaaje ili kusudi kuweza kujifua zaidi na kupanda ligi kuu?
Cha muhimu tunaendelea kupambana. Tunaendelea kupambana, tutarekebisha makosa tuliyofanya leo ili tuwe vizuri zaidi, ili tupate matokeo, maana sisi kwenye ligi yetu championship ndo kwenye muhimu zaidi. Huku tulikuwa kidogo hatufocus kivile, tulikuwa na focus kwenye championship, maana lengo letu ni kupanda daraja.
Tutegemee nini kwa Mbeya City ambayo inakuja huko msimu unaokuja?
Nadhani tuombe Mungu, mashabiki wawe pamoja na sisi, kwa uwezo wa Mungu tutakuwa vizuri, tutapanda ligi.
Neno moja kwa mashabiki wa timu zingine ukiunganisha na Mbeya City.
Mashabiki wanapenda mpira, waendelee kusupport mpira. Tumefurahi wamejaa, wamesupport mpira.
Hali ya hewa, mandhari ya KMC imeweza kuchangia nyie kuweza kupoteza kwa magoli 3-1?
Hapana, hapana. Tumefanya mistake ndio maana tumefungwa. Mpira ndio ule ule.
Basi nyie mnazungumzia sana kwenye championship, nasikia mnatembeza vichapo sana. Hivi siri kubwa iko sehemu gani labda?
Tutauza mbinu za kimchezo. Tuzungumzia.
Asante sana kapteni.